Kuna taarifa ambazo zipo kwamba huenda kwamba akatimuliwa katika kikosi cha Simba. Endapo hilo litatokea, itakuwa ni uamuzi ambao uko sahihi au tunasema kwamba tuendelee kuwavumilia makocha kwa sababu mwisho wa siku tutavuna asali?
Niliwahi kuzungumza hapa kwenye namba 10 mara nyingi tu kwamba kwanza sioni identity ya mwalimu, ya namna ambavyo timu inacheza, na nilitaja makocha ambao waliwahi kupita hapa, kina Patrick Aussems ambao waliamini zaidi kwenye kushambulia na kuweka washambuliaji wengi kuifanya timu iweze kufunga mabao mengi, lakini pia walipita watu kama kina Sven Vandenbroeck ambaye alikuwa anaamini zaidi kwenye kutengeneza balance nzuri kati ya kushambulia na kuweza kujilinda. Lakini pia wamepita kina Didier Gomes da Rosa, kocha ambaye anausudu mpira upigwe mwingi, mpira biriani likachezwa hapa. Ukitazama Simba inavyocheza chini ya Pablo, kiukweli mwalimu anadaiwa. So to me Simba wakifika kwenye point ya kuachana na mwalimu, mimi nitawasupport Simba. Wakifika mahali ambako wanadhani kocha waishie naye hapa, wamlete kocha mwingine, nitawaunga mkono. Tuwe wa kweli, Simba ina uwezekano mkubwa kwamba imekwenda chini tofauti na Simba tuliyoiona kwenye misimu minne, lakini hii ya Pablo sio tu imeenda chini, hii inaenda kuanguka. Yaani Simba angeweza kutikisika.
Anguko la Simba.
Sawa? Kwanza kutokana na hawa wachezaji kutumika kwa muda mrefu sana, lakini pia kiu ya mafanikio kama hapa ndani wameshashinda karibu kila kitu, na hawa ni binadamu, muda wote hawawezi wakawa pale juu. Lakini cha pili ni kwamba yule mshindani wao wa hapa ndani naye ana +1. Yanga Afrika ya misimu minne iliyopita ni tofauti na hii. Yanga wana timu imara ya kuweza kushindana hapa.
Hivi kwa haraka haraka tu mtu akikuuliza Pablo ameleta kitu gani Simba, nini ambacho kinaonekana yani?
Ameleta kombe la Mapinduzi.
Yani not kombe na performance
Hicho kinaonekana yani.
Na pia Fatma,
uwanjani, performance uwanjani kwamba kuna
Si umesema kitu, kaleta kombe yani.
namna ambayo amebadilisha kikosi.
mimi hapana. Kwa jibu la kwanza hapana, lakini pili nataka nikutolee mfano. Oscar ni shahidi. Tulimjadili sana Sven mwanzoni. Mwanzoni pale, yani miezi yake mitatu ya mwanzo ile tulimjadili sana the way ambavyo Kagere alikuwa atumiki, Kagere Sven alikuwa hapendi kumtumia kwa sababu anamuona hahusiki kwenye build up ya magoli. Lakini eventually baada ya muda Simba ilibadilika under Sven. Yani kuna kitu tulikiona na wote tukakiri kwamba this guy has proven kila mtu wrong kwa kile ambacho kilikuwa kinazungumzwa.
Amefanya.
Lakini Didier Gomes da Rosa naye alipokuja, Didier Gomes da Rosa kulitokea debate moja kwamba ile timu kwa kile kilichokuwa kinatokea ilikuwa ni timu yake au alikuwa na ride kwenye wave ya Sven. Tuliona shughuli ilipoanza kuwa ngumu kwa sababu huu ni msimu ambao tusahau aliuanza Didier Gomes da Rosa. Kwa hiyo alipoanza mwaka wake yeye tuliona pale nini ambacho kimetokea. Kwa hiyo hata Pablo, yes, tunakubali hizi factors zote kwamba ameikuta timu ikiwa kwenye ile natural position kwamba hapa wako juu, somehow watashuka tu, lakini kwenye mpira kuna vitu viwili, kuna performance na kuna achievement. Sawa.
Ndio.
Na kwa mfano Chelsea wametolewa na Real Madrid kwenye Champions League, lakini that was a good performance. Yes, matokeo hayakuwa bora, ila ile performance kila mtu aliridhika nayo. Man United msimu huu imemfunga Norwich 1-0, lakini waliokuwa na performance bora kwenye ule mchezo walikuwa ni Norwich, sio Man United. Kwa hiyo hata Pablo, laiti kama Simba ungekuwa na perform vizuri tungeona.
Yaani hata kama akipewa nafasi akasajili wachezaji wengine hakutakuwa na maajabu.
Kifupi Fatma, kwa hiki ambacho anakisema Jeff.
Jeff, ndio.
Yaani Simba ina tatizo. Lakini Pablo anaifanya kuwa na tatizo zaidi yani.
Ana tatizo zaidi.